الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أشكروا الله سبحانه وتعالى. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu zimwendee Bwana Mtume Muhammad pia na ahali zake na masahaba wake. Waheshimiwa watukufu waliokuwa katika ardhi hii, baada ya kusha kumshukuru Allah subhana na kupeleka rehma na amani kwa Mtume Muhammad, tunaendelea katika silsila ya hutuba zetu za tauhidu, na tumefikia mwisho kabisa katika kipengele cha kiumbe aliyeumbwa na Allah asionekana kwa macho ya kawaida. Miongoni mwao ni malaika na majini. Kwa hiyo leo tunafika katika kipengele cha mwisho kumtafsiri kiumbe huyu jini, miongoni mwa viumbe vya Allah subhana wa ta'ala. Na maadamu tunamzungumzia huyu kiumbe, bado tungali katika kipengele cha tauhidu rububiyya, wa huwa tauhidul af'al, yani kuangalia vile alivyoviumba Allah subhana wa ta'ala. Na alivyoviumba Allah, alikiumba au aliviumba vile anavyotaka Allah subhana wa ta'ala. Aya ama katika hutuba ambayo iliyopita tuliishia katika hali ya kiumbe huyu jinsi anaweza akajibadilisha na baadhi ya vitimbi. Leo tunazungumzia dianati, dini zao, lakini bi mukhtasari sana dini, alafu tutamalizia kwa tokeo la khutuwatihim, nyayo za shetani, vile anaweza akamteka binadamu bila kujua. Ama aya tutakayoipandia leo, aya maarufu ambayo inaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Dhariyat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa kuniabudu. Aya hii inaonesha sababu ya binadamu na jini kuweza kuumbwa katika dunia. Moja kwa moja ukiona aya hii utapata kwamba, au utaona natija, au unaweza ukaona moja kwa moja hii aya inakupeleka katika maisha ambayo tunaishi.
Ndani ya binadamu kunapatikana waaminifu na wasiokuwa waaminifu, maanake waaminifu na makafiri. Ndani ya Uislamu kunapatikana waaminifu wa kweli na wanafiki. Ndani ya Uislamu kunapatikana waaminifu na wanafiki. Kama Mwenyezi Mungu amesema hakuwaumba binadamu na majini ila kwa kumwabudu, na katika binadamu kunapatikana waaminifu na makafiri, moja kwa moja automatic kwamba katika majini kuna waaminifu na makafiri. Na katika Uislamu, katika binadamu ama katika Uislamu kunapatikana waaminifu na wanafiki. Hivyo hivyo katika majini waaminifu, kuna majini ambao ni wanafiki. Katika Uislamu kunapatikana madhehebu tofauti, Ahlu Sunna wal Jamaa, kunapatikana Mashia, kunapatikana Khawarij na zingine firaku tofauti, na katika majini hivyo hivyo. Kwa hiyo katika majini kunapatikana manaswara ambao ni Wakristo na madhehebu yao na hila zao na tabia zao hivyo hivyo. Katika binadamu kuna dini ya Hindusi ambayo dini ya Wahindi, hivyo hivyo na katika majini. Katika binadamu kunapatikana dini za washirikina ambao ni dini za makabila zetu, za nchi zetu, na katika majini hivyo hivyo. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ameonesha wazi kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini na watu ila kwa kumwabudu. Na ibada ni kila kitu ambacho alichokiamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kina manufaa ya ibada ya maisha ya Muislamu siku ya Kiyama, na kisichokuwa ibada ni kitu ambacho hakina manufaa kwa binadamu ndani ya siku ya Kiyama. Naam, kuna maneno aliyezungumza Imamu al-Mukhtar Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahimahullah katika hii aya, katika tafsiri yake Adwa'ul al-Bayan fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, akasema Imam rahimahullah ta'ala, aya hii bado inaonesha kwamba viumbe binadamu na majini wako katika mtihani wa aina moja, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu au binadamu kwamba hakuwaumba binadamu na majini ila kwa ibada. Vile vile mitihani ambayo inawafika binadamu, kuumwa, kuuana, kudhuriana, kupoteza, kufa kwa aina yoyote ile, basi hii mitihani inapofikia binadamu vile vile inawafikia na majini. Naam, kidogo twende kando kuitafasiri aya hii vizuri. Ukikutana na watu ambao si Waislamu, manaswara, wanasema kauli hizi kwamba Uislamu wanaabudu majini au ni dini ya majini. Katika hii aya tayari tumeshapata jibu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba majini na watu ila kwa kumwabudu. Na hawa wamepotea ambao ni manaswara na Mayahudi na dini zingine za kishetani zimepotea sana, kwa sababu Kanisani, twende moja kwa moja. Kanisani mapasta wanaomba usiku na mchana, wanaombea watu usiku na mchana, na watu kanisani wanaanguka usiku na mchana, na wao ndio wameweka nyumba maalum za kuombea watu wanaoanguka Wakristo, na vile ambavyo vinavyoangusha ni mashetani ambao ni majini ambao ya madhehebu yao, ni majini ya madhehebu yao, na mashetani ambao wanafuata dini zao. Bila shaka kule hautosikia kwamba amepanda jini aseme mimi ni Muislamu. Akipanda kule baada ya kuwa ameangushwa na anasema kwa dini yao, anasema kwa dini yao. Na hii ni hoja ambayo iko mkatwa kabisa, iko shortcut, kwamba katika wale kuna majini ambao wamepata dini zao, imma Yahudi ama amepata Nasrani, kapata unaswara au kapata Uyahudi. Naam. Na hawa ambao wanaoangusha watu kila siku hawatumiki ila wanatumika na mashetani wakiwa juu ya vichwa vyao, ambao leo barabarani unaweza ukakutana barabarani pasta akiwa mwanamke au mwanaume anakusimamisha, anaanza kukutabiri kwa elimu gani? Kwa hiyo huyu anatumia majini ambao wanaofuata dini zao, na kwao hakuna mila, hakuna miko, maana hakuna haramu katika hili jambo, kwao hakuna haramu. Kwa upande mwingine kuna majini ambao wanaofuata mila, ambao wanapata mila, wanapanda katika vichwa vya watu, kisha wanazungumza mila zao, asili yao. Hawa ni majini ambao wamepata mila za mila zao, ambao sehemu walioishi wao au majini. Na alamu hii, ulimwengu huu wa majini ni mkubwa zaidi ya binadamu. Naam. Tukirudi katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ameteremsha sura nzima ndani ya Qur'an ambayo inaitwa Suratul Jinni. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ametakasika, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume, sema, ambaye anaambiwa sema maneno ya Allah subhana wa ta'ala aliyeumba dunia yake. Sema Muhammad, sema annahu stamaa nafaru min al-jinn, kwamba ulifunuliwa sehemu ya kundi miongoni mwa majini ambao umekuja kusikia Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile vile walivyokuwa wanakuja maswahaba binadamu kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo majini walikuwa wanakuja kumsikiliza Mtume alaihi salatu wassalam. Faqalu, wakasema hakika tunasikia kitabu cha ajabu sana.
Aya inaendelea inasema, yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan. Mwisho wa maneno wanasema hakika hatuwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na yoyote au na chochote. Haya maneno ni maneno ya tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo majini hawa walikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika Suratul Ahqaf Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anatoa maneno yake ambayo hayana shaka. Wa idh sarafna ilayka nafaru minal jinni yastami'una alquran, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa miongoni mwa kundi la majini kuja kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma hadaru, walipofika kumsikiliza Mtume wakamsikiliza, wakawaambia wenzao, ansitu, tekelezeni kwanza, sikilizeni kwanza. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuwasomea aya za Qur'an, wakaenda kwa wenzao wakawaambia, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitabu kama kile alichofunuliwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Hapa tutasimama kidogo. Kwa hiyo tumesikia kitabu kama kitabu alichofunuliwa Musa. Kuna akwali nyingi sana katika hizi aya. Katika hii aya kuna akwali nyingi. Kauli ya kwanza, hawa walikuwa ni wacha Mungu wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwa sababu hii aya inaonesha, wanatia tahqiqi ya kuonesha kwamba Qur'ani hii ambayo imemteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja wanasikia maneno haya yanakubaliana sawa sawa na sheria za Musa. Kauli ya kwanza inasema kwamba hawa, hili kundi lilikuwa zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwamba hawa wanachukua miaka mingi ya kuishi zaidi ya binadamu. Kauli ya pili inasema hapana, yawezekana walisoma Taurati katika silsila na maisha, kwa kuwa walibakia katika uchamungu na familia zao na watu wao wakabakia katika hiyo hali. Kwa hiyo hawa wananukulu maneno ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam kwamba yamekubaliana na Qur'an. Naam, wakaendelea wanasema, falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqi mustaqim. Maneno haya yanasadikisha yaliyopita na yanaongoza katika kweli na katika njia iliyonyoka. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, katika hizi aya utarudi moja kwa moja katika sura hii, katika aya ambayo tumezungumza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawakuumbwa majini na watu ila kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Naam, Waislamu, kuna majini ambayo yanawapanda watu kichwani. Kuna majini ambayo wanawapanda watu kichwani na kutaka baadhi ya mambo yafanyike au wafanyiwe hao kwa ajili ya kuwa wao wameshawapanda kichwani binadamu. Jambo la kwanza, jini anapompanda binadamu kichwani Tayari ni maradhi, tayari ni maradhi, sio jambo la kawaida, ni magonjwa. Magonjwa haya yanakuwa ni kwa binadamu, lakini jini huu anaweza kuwa Muislamu lakini muasi, kaisha muasi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, kwa sababu Muislamu hawezi kumdhuru Muislamu mwenzake. Nitekelezeni vizuri, Muislamu hawezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kwa kuja kumtesa Muislamu mwenzake. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Muislamu amesalimika, Muislamu mwenzake amesalimika kwa ulimi wake na mikono yake. Kwa hiyo ikiwa jini Muislamu atafikia kumpanda Muislamu au kumpanda mtu kwa njia zozote zile, tayari ameshamwasi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Na ndio maana majini wakati walipokuwa wanazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akanukuru maneno yao akasema, wa anna minna salihun, hakika katika sisi wako wacha Mungu, wa min duna dhalika, na tofauti na sisi wako ambao ni waovu, wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye anempanda binadamu kwa njia zozote zile tayari amemshirikisha Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa kwa wale ambao si Waislamu watafikiri hili kwamba katika Uislamu ni ruhusa, katika Uislamu hiyo haramu. Jambo la pili, ikiwa jini atapanda katika kichwa cha mwanadamu akatumia akaomba chakula au kinywaji, kwa hiyo huyu jini huyu ameshapoteza asili yake na hali yake, yani anaongeza uasi juu ya uasi, kwa sababu haiwezekani kwa kutaka yeye aje kula ampande kwanza binadamu kisha amuombe binadamu baadhi ya vitu ambavyo atakavitumia yeye. Naam, huyu utakuwa ni unyanyasaji kwa binadamu. Jambo la tatu, ikiwa kwamba kuna jini ambaye atampanda Muislamu au akampanda binadamu kisha akaambiwa kwamba binadamu, nitengezee fasi ambao nitakuwa ninakaa mimi, tayari ameshafanya uasi wa aina nyingine, kwa sababu majini haitakiwi kumpanda binadamu na kuomba nafasi ya kuweza kutengenezewa kuishi. Haya wameyafanya baadhi ya Waislamu na mpaka sasa Waislamu wanayafanya, ambao ni shirki miongoni mwa shirki al-akbar. Jini akishampanda Muislamu au akishampanda mtu na atake sehemu ya kufanya kazi maalum, tayari hakuna kitakachofanyika hapo isipokuwa ni shirki. Shirki tena, hapana shirki kubwa ndogo, shirki kubwa. Na walikuwa wanafanyaje wale majini? Jini akishampanda mtu tayari amekuwa ni mtawala, amemtawala binadamu akilia, amalia wa itikadia. Kwa hiyo atampanda mtu, akishampanda na kuwa amemmiliki kiitikadi, kimazingira, kielimu na mpaka na hali ya maisha, kwa sababu atampeleka vile anavyotaka. Tambii kwa Waislamu, huyu ni mlango mkubwa wa shirkul akbar, sababu lazima jini huyu atamjalia binadamu katika moyo wake hofu ya kuogopwa, na haya yote yatafanyika katika mambo mawili au mambo matatu. Jambo la kwanza, huyu Muislamu hajui dini yake. Jambo la pili, yule ambaye atakayekusaidia ikiwa ni mwalimu wa Kiislamu, jambo la pili, huyu ni jahili, dini yake hajui. Jambo la tatu atakalolifanya litakalotokea, Wote wawili wataingia katika ushirikina. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni miongoni mwa dalili ambazo zinaonesha wazi kwamba Uislamu dini ya haki, na wale ambao wanaofanya kutukanisha Uislamu kwa njia moja au nyingine wajue wana madhambi makubwa kwa dalili zao za kudai kuwa yule anayempanda kichwani ni Muislamu hakika na yale anayafanya yamekubalika na sheria ya Qur'an na Sunna. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala atujalie kuiona haki na kuweza kuifuata, na atujalie kuiona batili na kuweza kuepuka. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye ndiyo msamehevu na ni mrehemevu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Naam, kutokana na muda wetu utakuwa ni mfinyu kabisa, tutamalizia hotuba yetu kwa watu ambao wanaotukanisha Uislamu. Kuna ibada ambayo imekuja katika vitabu batili, vitabu vya kishirikina, mfano kama vile Mambao Usulul Hikma ni kitabu cha washirikina, Shamsul Maarifatul Kubra kitabu kama hicho, kingine kinaitwa Sihrul Kuhani fi Hudhuri Jin, vitabu vingi sana, Ma'sharul Falaki, vitabu vingi sana ambavyo vimekuja. Ndani ya vitabu hivi kunapatikana ibada ambazo ibada hizi zinaitwa khalwa ama ibada za riadha. Ibada hizi ni ibada ambazo jamii ya Kiislamu wanaopata hii hali wamepotea kabisa kwenye akida. Ibada hizi wanazinasibisha na ibada za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume alipokuwa anakwenda Jabal Hira, kutoka ndani ya mji wa Maka kwenda kando kidogo, lakini kwa leo ni Maka moja, sio mbali sana, ni ndani ya Maka, Jabal Hira, ambao Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaingia katika ile pango. Watu washirikina katika kuandika hichi hivi vitabu wakanasibisha ibada hii au kujitenga Mtume alayhi salatu wasalam na watu na ibada za watu wa Maka kwenda kando. Washirikina ambao wamejiita Waislamu waasi wakazusha ibada batili, na wao wanakwenda kando, wanafanya adhkaru mbalimbali. Dhikri hizi shetania, dhikri za kishetani. Wakati wanapofanya hizi ibada, majini hutokea majini maalum ambao katika lugha zao wanaita istikhdam, wanaita istikhdam. Anaweza akaja jini kama binadamu katika hizi ibada na akaja mkataamuli naye. Ndugu zangu Waislamu, ni vitu vya ajabu sana hizi ibada, ibada batili, hizi ibada batili. Lakini kutokana na muda ambao hauturuhusu, nilikuwa nimekusudia kuwa ilikuwa ni mwisho kabisa wa silsila ya ibada hii ya kumzungumzia jini, lakini kutokana na dharura itabidi hutuba itakayokuja tutazungumzia hichi kipengele, wanafanyeje washirikina ambao wako katika Uislamu kwa kutaka huyu jini aweze kuja, na njia gani wanazozitumia, na wanatumia elimu gani, Je, ni elimu uko ndani ya Uislamu au nje ya Uislamu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa unsur ibadaka al-mustad'afina min al-mu'minin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita wa qina birahmatika wasrif 'anna rabbana sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wa istiqrara li hadha al-bilad. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wa istiqrara li hadha al-bilad. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wa istiqrara li hadha al-bilad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira.